Ni hivi, Mungu anayetawala eneo fulani anawajibika kutoa chakula chini ya watu walioko kwenye hilo eneo. Okay, nini kinachotofautisha kati ya watu wa jamii moja na jamii nyingine? Yaani nini kinachotofautisha ukiwachukua watu wa forest ya zamani ukawaweka hapa na wa forest mpya, ni watu wawili tofauti. Ukamchukua wa forest ya zamani ukamchukua na Wasimike ukawaweka hapa, ni watu wawili tofauti. Nini kinachosababisha tabia ziwe tofauti? Ndio maana kuna maeneo mengine unaenda kwenye miji yetu humu, hapa hapa Mbeya, kuna maeneo unaenda ni walevi sana, lakini kuna maeneo unaenda ni wachawi mno. Hapa hapa Mbeya, sema he, huko usiende kukaa, wachawi. Kuna maeneo ukienda ni waongo, yani ni wambea, sio wanawake sio wanaume, yani wenyewe hapa hapa Mbeya. Nini kinachosababisha tabia za namna hiyo ziwe tofauti tofauti, na ni watu ambao wako ndani ya mkoa mmoja? Kinacholeta hizo tofauti ni chakula. Anayewapa chakula anasemea chakula kilete matokeo ya namna.